Naitwa Betha Jonas Ntanda, ni madam natokea Kigoma Sekondari. Nimefika huku kwa ajili ya kuleta watoto kuja kujifunza kuhusu makumbusho. Kwa kweli tumefika hapa, watoto wanajifunza na sisi walimu pia tunajifunza. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuwa imetupa hiyo nafasi ya kuweza kuwaleta watoto ili waweze kujifunza mambo ya historia ya taifa letu. Inapendeza watoto wanaelewa nini maana ya historia, wamejifunza mambo mengi, wameona, wameelezewa vitu mbalimbali, matirio mbalimbali yaliyokuwepo zamani, kwa mfano magari waliotumia marais wetu. Lipo gari la kwanza kabisa alilotumia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wameliona. Tumeliona pia gari ambalo alilitumia kwa mara ya pili ambalo alizawadiwa na Queen Elizabeth kulingana na hadhi yake. Tumeona magari mbalimbali tofauti tofauti na lingine alilozawadiwa kabisa kwa mara ya mwisho na Rais Mwinyi, kwamba ni shukrani kwa rais ambaye alipigania uhuru wa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Baruk Suleiman Abdalla, ninatokea kisiwa cha Pemba, ni mwalimu katika shule za Pemba, ninafanya kazi katika idara ya elimu sekondari, na tuko hapa kufuatia ziara iliyoitishwa na Tantrade katika maonyesho ya biashara ili kuwapatia vijana wetu taaluma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya biashara, lakini pia na masuala ya kihistoria. Dinosaur imezungumzwa pale na yule mkufunzi, imenipa kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina historia ndefu, na historia hii ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalianza zamani sana. Zamani sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni adimu kupatikana katika maeneo mengine, lakini vinapatikana hapa Tanzania. Faida nyingine ya kujua historia ya Tanzania ni kuweza kuienzi, kujenga umoja, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Tanzania ni muungano wa Zanzibar pamoja na Tanganyika. Kwa hivyo wakinapoijua historia wapi ilitoka, vijana hawa wanapata kuwa wamoja, Tanzania moja.
Tumefanikiwa kutembelea sehemu mbalimbali, mamlaka mbalimbali kama vile TRC, TRA, TCAA, na katika kila mamlaka tulikuwa tunatembelea, katika kila sehemu tumeweza kujifunza mambo mbalimbali mengi na ya muhimu ambayo yanatujenga sisi.